Mamlaka ya usimamizi wa bandari nchini TPA imetoa msaada wa vifaa tiba katika hospitali ya wilaya ya Pangani vyenye thamani ya shilingi milioni 31.9, ikiwa ni jitihada za kuunga mkono juhudi za serikali za kuboresha huduma za afya nchini. Akiongea mara baada ya kukabidhi msaada huo kwa uongozi wa halmashauri ya wilaya ya Pangani, meneja wa bandari ya Tanga Masoud Mrisha amesema msaada huo ni sehemu ya kurudisha kwa jamii.
Na imani kubwa hicho kidogo tulichokitoa kitaweza kupunguza ama kuondoa kabisa kwa vifaa tiba hivyo, kuondoa kabisa matatizo ambayo yanakabili katika hospitali zetu mbalimbali katika nchi yetu ya Tanzania. Tunamuunga mkono mama yetu Samia Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jitihada zake za kujaribu kupunguza matatizo au changamoto nyingi zinazoweza kukabili katika hospitali zetu za Tanzania. Kwa hiyo hicho kidogo tunaomba mkipokee.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Pangani Isaya Mbenje ameishukuru serikali kwa kupeleka zaidi ya shilingi milioni 900 kwa ajili ya ukarabati wa miundombinu ya majengo kwenye hospitali hiyo.
Haya maboresho tunayoendelea nayo ni ndani ya miezi miwili. Tumeshafanya mwezi mmoja kwa sababu ni ndani ya miezi mitatu tutakao tuwe tumemaliza ukarabati. Kwa hiyo tunaamini mwezi wa 8 mwishoni hospitali itakuwa tayari imekamilika, ukarabati umekamilika.
Kwa kuongeza uwezo wa vitanda, ina maana umeongeza uwezo wa hospitali. Kwa hiyo pia na huduma naamini zitaboreka zaidi, na wagonjwa wetu, ndugu zetu wa wilaya ya Pangani wanaokuja katika hospitali yao watakutana na mazingira mazuri ambayo yataweza kusaidia katika uponyaji wao.
Vitanda vyatusaidia kwa hapo mwanzo mimi nilivyokuwa najifungua tulikuwa tunalala vitanda watu watatu, wawili. Kwa sasa hivi tunalala kitanda mtu mmoja, vyatusaidia kwa kweli kwa sisi wazazi, vinatusaidia yani.